Umempa kazi, hebu mfukuzishe hiyo kazi basi uone. Lakini tunapozungumza kukaa uweponi mwake katika kukusanya kwako, unakuwa chakula cha shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa chakula cha nani? Sio hapa tu, mahali kokote, mahali ambapo Mungu anaabudiwa. Mahali popote ambapo Mungu anaabudiwa, Mungu Jehova, shetani huwafuatilia wale watu ambao hawajakaa sawa. Na hata kama umekaa sawa, atatufuatilia kama alivyofuatilia Ayubu. Ndio maana nikatoa mfano wa Ayubu na nikakumbushwa na hili. Kwa hiyo usikae ukabweteka ukafikiri kwamba utaendelea. Ulichokiona jana, utukufu uliouona jana hautakuwepo leo kama hautatendea kazi wokovu wako leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila siku iitwapo leo ina kazi ya kutendewa kwenye wokovu wangu. Kwa hiyo hatuishi kwenye wokovu na kiporo. Eti jana, kwa sababu jana nilimuona Yesu, jana nililala usiku nikaota ndoto, jana niliomba, sijui jana nilifanyaje, sijui jana ilikuwa hivi, jana nilibubujika, jana. Utukufu wa jana ni jana na utukufu wa leo ni leo. Na kila utukufu unaotakiwa kukaa ndani yake lazima uambatane na kutendea kazi wokovu wangu.
Amen.
Siku ambayo nitafanya fwa, shetani yuko mlangoni kama alivyokuwa anazurura pale kwa Ayubu, akitafuta ni nani aliyekaa fwa aweze kummeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wokovu ambao tunaishi nao, ambao unafikiria kwamba ulioishi nao mwezi uliopita, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, nilitumika mwezi uliopita, niliimba mwezi uliopita, niliimba mwaka jana, mimi sijui ni mhubiri, mimi nataka nijue uhubiri wako wa leo, nataka nijue uimbaji wako wa leo, nataka nijue kusifu kwako kwa leo, kwa sababu usipotendea kazi wokovu wako, ulivyosifu mwaka jana, ulivyoimba mwaka jana, ukamwimbia Mungu mpaka watu wote wakalala chini na makuhani wakashindwa kufanya kazi, haitakuwa leo. Ni mpaka niutendee kazi wokovu wangu. Hao watu wanaotendea kazi wokovu wao ndio wanaoweza kukaa kule ndani. Ndio maana tukasema wakati tulikuwa tunajifunza kwenye utangulizi, ni rahisi kuingia, kwa sababu ukitubu leo, ukatengeneza leo, ukamwahidi Mungu, Mungu ni rahisi tu anakuambia karibu, karibu ingie. Lakini kuishi huko sio yeye, kunanitegemea mimi. Namna gani nitautendea kazi wokovu wangu ndio utaniwezesha mimi kukaa na kudumu kule ndani. Kuingia ni kazi yake yeye, aniingiza, lakini kukaa kule kunanihusu mimi. Kwani Ayubu mpaka alipokuja akaondoka, si ni yeye mwenyewe? Si ni kinywa chake ndio kilimuondoa? Ni yeye huyo huyo mwanzoni akazingirwa mpaka anataka kuachana na mke wake, huyo huyo mpaka anataka kuachana na mke wake, anamwambia wewe usiseme kama wanawake wapumbavu. Huyo huyo mwenyewe kwa kinywa chake akasema, na iwe giza siku ile ambaye niliambiwa kwamba mtoto mwanamume ametungiwa mimba. Tena akaifuta siku ile kwenye kalenda, akaifuta kwenye miezi, akaifuta kwenye hesabu ya mwaka na siku. Maana yake ni nini? Kuanzia siku alitoa matamshi hayo kwenye Ayubu hiyo 3, ndio mwisho wa Ayubu kuishi mbele za uso wa Mungu, ilianzia hapo. Ndio maana alibaki na wale wapambe wake watatu tu. Hakumsikia tena Mungu na hakumwona tena Mungu. Kwa hiyo hapo moyo wake tayari ulishachukuliwa, shetani anaufanyia kazi sasa, kabaki hapo. Wakazurura, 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 wakazurura. Tena kuna andiko alikuwa analitafuta wakati ule. Mnakumbuka kwenye semina tulijifunza eh? Alafu ile haraka haraka nikashinda nasema liko kwenye sura ya 4, lakini naona siwezi kupita kuninia hapo, nikamwomba Emmanuel anitafutie, na yeye pia hakuweza kunitafutia. Niwape leo sasa, Mungu amenirudisha hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Ayubu hiyo sura ya 4 kuanzia mstari ule wa 14. Anasema hofu iliniangukia na kutetema, iliyoitetemesha mifupa yangu yote. Hofu iliniingia, iliniangukia na kutetema, iliyonitetemesha mifupa yangu yote, iliyotetemesha mifupa yangu yote. Yaani maisha yake akajikuta kwamba anatetemeka, hawezi, hofu imemuingia, imemjaa, anaogopa. Lakini ni yeye ndio aliyesababisha katika huku nyuma. Katika hiyo sura ya 3 ni yeye ndio aliyefanya nini? Aliyesababisha. Akasema baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake, 3:1, na kuilaani siku yake. Ayubu akajibu na kusema, na ipotele mbali ile siku niliyozaliwa mimi. Siku ikafutwa, wap, haipo tena. Na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba, wap, akafutika na yeye. Siku hiyo na iwe giza, Mungu asiiangalie toka juu, wala mwanga usiiangazie. Giza likafunika kila mahali kwake, ishikwe na giza, giza tupu kuwa yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mtu ambaye sasa hayuko tena. Anasema wingu na likae juu yake, chote kiifanyacho siku kuwa giza na kiitiishi. Yaani anajilaani kwa maana chochote, yani hapo ilikuwa hawezi kuinuka tena. Chochote ambacho alikuwa anafanya hakitakiwi kuonekana tena. Anasema giza iitiishe. Tena usiku huo na ushikwe na giza kuu, usihesabiwe katika siku za mwaka, wala kutiwa katika hesabu ya mwezi. Tazama usiku huo na uwe tasa, kofuli ngaa, hakuna kuzaala tena, hakuna kuongezeka, hakuna kuchanua, hakuna ustawi, hakuna kitu chochote tena. Anasema na waulaani, tazama usiku huo na uwe tasa, wala isiwe ndani yake sauti ya shangwe. Hakuna tena chochote ambacho kingefanyika na yeye ambacho kingeleta sifa, utukufu hata kwa Mungu, mlango ule ukafungwa. Na waulaani hao waulaanio mchana, hao walio tayari kumwamsha huyo Lewiathani, akailaani mchana wake, akailaani usiku wake kule juu. Alafu sasa anasema huyo Lewiathani, unajua Lewiathani ni nani? Ni majini. Yuko jini huyu. Ainuliwe yeye. Nyota za mapambazuko yake na ziwe giza, na utafute mwanga lakini usiupate. Huyu ni mtu anazungumza habari zake. Mengi tu amezungumza hapo, siwezi kusoma kote. Lakini tunazungumza habari ya nini hapo? Tunazungumza habari ya mtu ambaye ana tabia ya mtu ambaye ana hofu ya Mungu ndani yake, hata aweze kukaa pale kwenye ukamilifu wa uwepo wake Mungu. Kwamba unafika mahali unashiba, unamshiba Bwana naye anakushiba. Yaani mnashibana. Mkishibana, mbona vitu vitaenda bila kuambiwa? Wenye kujua magari, gari yoyote ambayo imefanywa service ama inafanywa service, imewekwa oil, greasing na kila kitu. Kila kitu, oil iko safi, greasing imefanywa, vile vyuma kila kitu kimewekwa vizuri. Ile na petroli imewekwa. Ile gari itapita wala utasikia mgurumo wa gari. Na unasikia vile vyuma ni laini, havipigi kelele. Mgurumo wa kelele zinatokana na vyuma vya gari ambavyo vinachakazwa kwa kukosa ile greasing na oil zinazotakiwa huko zinakotakiwa kukaa kwenye breki, kwenye nini, kwenye nini. Sasa huyu mtu amefunga na kufunga. Lakini ni nini, kwa nini nimetoa mfano wa gari? Nimetoa mfano wa gari kwa sababu tuko katika Wafilipi hiyo 2 ambayo tunayoiangalia katika kipengele hiki, ya kwamba maisha yangu mimi natakiwa niwe hai wakati kuna mtu na wakati hakuna mtu.
Kwa sababu saa yoyote Mungu akinihitaji kwa jinsi yoyote, akute niko perfect, anaweza akaenda na mimi. Katika ngazi yoyote anayotaka kunipandisha, akute gari yangu iko na grisi, kila kitu changu kiko sawa. Akiamua anataka kunipandisha hivi, tayari naweza kupanda. Akiamua anataka kunipeleka hivi, tayari hakuna njia. Kama ina makorongo naweza kwenda, kama ni kwenye maji naweza kwenda, kama ni kupaa hewani naweza kwenda. Kwa sababu nini? Kila siku ninautendea kazi wokovu wangu. Ndio naweka greasing, nafanya oiling kwenye nafsi yangu, kwenye maisha yangu ya wokovu. Kwa hiyo maisha yangu ya wokovu wakati wowote unakuwa umebeba utayari. Hata leo hii akiniambia mwanangu rudi nyumbani, bado nimebeba utayari. Bado natakiwa niwe nimebeba utayari. Sio unaanza kukimbia barabarani, unakimbia kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu iweze kututosha katika kujua haya. Kwa hiyo tunaona kwamba kutendea kazi wokovu kunanipa mimi sasa Bwana Yesu kufanyika kuwa ngao ya maisha yangu. Anafanyika kuwa ngao ya maisha yangu kwa sababu nakaa mahali alipokaa yeye. Sawa sawa na Waefeso ile sura ya 2 ambayo tunaifahamu mstari wa 5 na 6, na kaa mahali ambapo ameniweka yeye na mahali yeye yupo. Kwa maana yake ni kwamba ili basi mtu aweze kunigusa na akamguse yeye kwanza kama anaweza. Ndio maana Ayubu alikuwa comfortable pale mwanzo kwa sababu hakuna aliyeweza kumgusa, ilikuwa kwanza agusane na Mungu. Na ndio maana ilibidi Mungu akutane na yeye shetani kwenye maisha ya Ayubu, kwa sababu maishani kwa Ayubu Mungu alikuwepo huko. Kwa hiyo ndio maana wakakutana na shetani. Sasa leo sisi tuliookoka, mpaka shetani anaingia, mpaka anapenya, mpaka anafanya makao ndani yangu mimi. Sasa walipishania mlango gani na Mungu? Walipishania mlango gani na Roho Mtakatifu? Sijui kuna mtu anaelewa tunajifunza nini hapa. Natamani kila mmoja aweze kuelewa tunachojifunza. Wapi walipishana na Roho Mtakatifu? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio makao yake mimi. Biblia inatuambia kama mimi ndio makao yake Roho Mtakatifu, ina maana kwamba wakati shetani anakuja lazima wakutane kwanza. Wajadili. Akimpa go ahead ataingia kwa ruhusa yake, lakini akiwa yamebeba makusudi. Kwa hiyo kuna wakati ambapo anaruhusiwa kama alivyoruhusiwa kwa Ayubu. Lakini swala la kusema kwamba tunakaa uweponi mwake kwenye ukamilifu wake, alafu shetani kila siku ananibingiriza kwamba ananipeleka anakotaka, anafanya anachotaka kwenye mawazo. Wachana na hizi dhambi za kutenda. Mawazo yangu kila itwapo leo, kila wakati, kwa siku moja siwezi kwenda kulala, yani tangu naamka mpaka naenda kulala siwezi kwenda kulala kabla kichwa yangu haijaenda hivi zigzag zigzag kwenye ulimwengu wa shetani. Hapana. Lazima tufike mahali ni gharama yangu mimi. Tumefundishwa baada ya kulipa gharama asubuhi, na tunarudi tena pale pale. Ni gharama yangu mimi kuilipa. Ndio maana ya kutendea kazi. Ina maana kuna kazi natakiwa mimi niifanye. Aliyekudanganya ama anayetudanganya ya kwamba ukishaokoka ni basi, huyo amekudanganya, ni muongo. Ukishaokoka ndio unaanza safari, na safari hiyo inanitaka mimi nitendee kazi. Kinyume na hapo tutaishia kuzimu kama walivyoishia wale walioshatangulia. Ni neema ya Mungu ambaye ametupa tunaishi leo. Kama unaweza kumshukuru Mungu, mshukuru Mungu sana, kwa sababu hata asubuhi kuna walioondoka, hata na sasa kuna walioondoka, na sasa hivi kuna wanaoondoka. Lakini mimi na wewe na yule na yule ametupa neema ya kuweza kuiona kila dakika. Mimi hapo ndio nabakigi nalia mwenyewe nikikumbuka, nasema kuna watu ambao walisimama. Hata na mwalimu mwanafunzi gani alituhubiria hapa siku zile ya field, akatuambia kwamba kuna mmoja ambaye ni mtumishi wa Mungu, alikuwa mkubwa na Mungu anasema naye na nini, lakini alikufa akaenda wapi? Kuzimu. Nani Glory ndo alituhubiria siku ya Jumanne, nakumbuka ilikuwa Jumanne. Jumanne. Alikuwa ni mhubiri. Ni nini kilichofanyika? Alitendea kazi utumishi, akasahau kutendea kazi wokovu. Lakini mimi nasema na wewe kutendea kazi wokovu. Wokovu ni personal, ni ya kwangu mimi, haimuhusu Mungu. Afadhali utumishi anaweza akanichapa viboko akanisukuma nikaenda, lakini wokovu ni wa kwangu.
Anasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu tokea wakati wa Yohana sasa, ambaye ndio sisi. Maana yake ni nini? Maana yake wakati wa mana uliisha. Huu ni wakati ambao sasa neema imeletwa kwetu, imefunuliwa kwetu, ili mimi nione ile neema, nitendee kazi sasa ile neema ambayo niliyopewa ili niweze kuingia katika ufalme. Amelipa ile gharama pale msalabani. Hawezi kulipa gharama ya kuja kutendea kazi wokovu wangu. Huo ni wa kwangu mimi. Kwa hiyo mimi nataka nitendee kazi. Sasa hivyo ni vitu viwili tofauti ambavyo watu wengi, hasa sisi watumishi wa Mungu, tunasahau kutendea kazi wokovu wetu, alafu tunatendea kazi utumishi wetu, tukifikiri kwamba kwa kutendea kazi utumishi wetu mbinguni tutaingia. Nasema hivi, utumishi wangu mimi nautendea kazi nikapokee taji, lakini taji siwezi ipokea kama sijaingia mbinguni. Kwa hiyo niingie kwanza. Nataka niingie kwanza. Ndio maana Paulo akasema siwezi kuhubiri watu halafu mimi mwisho niwe wakataliwa. Akasema mimi kwanza. Mimi kwanza. Kwa hiyo akasema sitaki kupiga ngumi kama napiga hewa. Mimi siwezi kupiga ngumi hewa ya wokovu wangu alafu nipige mapepo kwenye utumishi wangu. No, hapana. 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 Lazima nipige ngumi wokovu wangu ubakie salama. Alafu ndio nipige sasa na utumishi wangu ukae salama. Ndipo niweze kuingia na kuivaa taji yangu. Kuna wakati nikasema mimi hata sipovaa hiyo taji, hata nikaenda nikakaa kule kwenye mlango kule nyuma, ili mradi nishavuka ile gate na nibaki hapo hapo, lakini niko ndani. Kuna wakati nilisemaga hivi kwa sababu niliona ni ngumu kwa kiasi gani kuingia katika ufalme. Lakini tutaingia tunapotendea kazi wokovu. Na sio kwamba sisi tunaweza kutendea kazi wokovu, bali Roho Mtakatifu ndio anayetusaidia. Kwa hiyo katika mwendo wangu wa wokovu, Roho Mtakatifu sipashi kumwacha nyuma. Na Roho Mtakatifu nikimwacha nyuma, huwezi kubaki kule uweponi mwake Bwana. Haiwezekani. Kwa sababu wale walioko kule si ndio wanaoongozwa na Roho wa Mungu? Ndio anakaa nao kule, ndio anawaongoza. Maana wale washakuwa wanafunzi wakakubali. Mwanafunzi ni nani? Ni mtu aliyekubali kufundishika. Nimalizie kwa hapo. Mtu aliyekubali kufundishika, kwamba amesikia akaamua kulitendea kazi, huyo ndio mtu aliyefundishika. Kufundishwa sio issue. Si kila siku tunapiga makelele, kila siku tuko madhabahuni tuwafundisha. Mbona si watu ni wale wale wanafanya wanaotaka? Kwa hiyo kufundisha sio issue. Issue tunafundishika, tukitoka tuenda tendea kazi, ama tukitoka tuenda fanya nini? Sasa mimi niseme, unataka kukaa kwenye uwepo wake Mungu, unataka kumwona Mungu katika maisha yako, kubali kufundishika, kubali kutendea kazi neno lake, ili lile neno lianze kuwa sehemu ya maisha yako. Neno haliwezi kuwa sehemu ya maisha yangu wakati silitendei kazi. Jamani, nguo sijaivaa yakaaje mwilini mwangu? Inawezekana? Nguo iko kabatini, inawezaje ikakaa mwilini kwangu? Sasa siwezi kuliacha neno nisilitendee kazi alafu nikasema ati neno lakaa ndani yangu. Si kweli. Neno linalokaa ndani yangu ni lile ambalo nalitendea kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguo ninayoivaa inayoonekana mwilini mwangu ni ile ambayo nimeivaa, sio zile ambazo ziko kwenye kabati. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huo ndio wokovu. Kwa hiyo tutendee kazi wokovu, kwa sababu huyo ndio mtu ambaye ana hofu ya Mungu na ndiye ambaye Kristo hufanyika kuwa ngao yake. Hufanyika kuwa ngao yake. Hiyo namba 2, ufungue na Mithali 30. Mithali 30. Mithali 30 sura ile ya, sorry, sura 30 mstari wa 5. Anasema Mithali 30 sura ile ya 5, anasema kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio. Kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio. Mwanzoni analitamka kama neno, lakini B yake anaizungumzia kama nafsi, kwamba neno ni nafsi hai, ni nafsi hai ambayo ni Mungu mwenyewe ambaye ndio Kristo Yesu. Limehakikishwa kwa maana kwamba likiachiliwa laweza kufanya chochote, likiachiliwa laweza likafanya chochote, likiachiliwa laweza likafanya vitu, nalo linafanyika kuwa ngao ya hao wanaomwamini, ya hao wanaomwamini. Kusema na kinywa kwamba ninamwamini Mungu haina maana kwamba ninamwamini Mungu. Nikisema kwa mdomoni kwangu kwamba namwamini Mungu haina maana kwamba ninamwamini Mungu katika ulinzi wake ama sio katika paji. Neno natakiwa kulitendea kazi. Neno natakiwa kulitendea kazi ili lifanyike kuwa ngao ya maisha yangu. Neno lifanyike kuwa ngao ya maisha yangu, na ngao haitumiki ila wakati wa vita. Utakaa na ngao unajikinga nini sasa? Mwavuli unautumia wakati gani wakati hakuna mvua? Edha jua kali kwa sababu ama mvua. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba neno ni ngao, ni ngao kwa sababu kuna jinsi inavyonilinda kwenye vita visivyoonekana katika macho ya kibinadamu, hata visivyotambulika kwa akili na kuonekana kwamba nikajua kwamba napigana ama kuna vita kwangu. Kwa hiyo neno linakuwa kama silaha yangu ambaye ni ngao. Sasa mtu yeyote aliye na hofu ya Mungu humfanya Bwana kuwa ngao yake, humfanya Bwana Yesu kuwa ngao yake, na humfanya Bwana Yesu kuwa ngao yake kupitia nini? Kupitia neno. Kuna siku nikafundisha nikasema kwamba neno linafanyika kuwa ngao, maana linakaa hapa mbele yangu, hapa mbele yangu. Kwa maana hiyo ngao inakuwa hakuna kitu chochote kinachokuwa hapa isipokuwa ni ngao. Sio wanaopigana wanawekaga hapa hivi. Kwa hiyo kati ya mimi na ngao hakutakiwi kuwa na kitu chochote. Siwezi kusema neno la Mungu ni ngao yangu alafu kuna kitu kiko hapa katikati ya hilo neno na mimi. Haliwezi kuwa ngao. Haliwezi, kwa sababu kile kilichoko katikati yangu mimi na neno ni adui atakitumia kama silaha ya kuniangamiza. Na hiyo ngao ikiwa hapo hapo imesimama na haitafanya kazi, kwa sababu ambacho kinatakiwa kunilinda kwayo kimeshavuka mipaka ya ngao kikanisogelea mimi. Kwa hiyo ninapoichukua ile ngao tu mimi naweka hapa, nasema kwamba ni ngao yangu, ngao, navaa silaha zote, ngao, nachukua chepeo ya wokovu, sio nini, navaa na nini, ngao ya imani na nini na nini, wakati kuna kitu kiko hapo kimesimama, ngao haiwezi kufanya kazi. Kwa maana yake ni nini? Siwezi kukaa katika ukamilifu wa uweponi mwake Bwana wakati bado matumaini yangu yamelenga watu, vitu na kadhalika. Hiyo haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijasema tusifanye kazi, wala haijasema usifanye kazi. Lakini tumaini langu hata katika kazi hiyo liko wapi?
Hata leo wakisema wananiondoa kazini na haha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama niliwapaga huo ushuhuda. Yuko dada mmoja alitaka ni muombee, alikuwa na mahitaji yake. Tena aliyaleta kwenye prayer summit. Wala hata sio
Muumba kwa neno
apate makao. Leo tuliookoka tunataka kujenga na mfinyanzi kabla ya kuumba. Haitembei namna hiyo. Sio kama kuna mtu ameelewa nimesema nini hapa. Mungu kulikuwa hakuna kitu, akaumba kwanza. Hakuruhusu kitu kikaingia katikati, ila neno lake likatamka. Na ilivyotamka ikawa. Na ilivyokuwa ndio akaumbia sasa, akatengenezea vazi la kuvisha kile ambacho alichokiumba. Lakini alikiumba kwa neno. Na sisi Biblia inatuambia kwamba, tumesoma hii mithali, inatuambia kwamba kila neno la Mungu limehakikishwa. Lilihakikishwa tangu anasema na tuumbe, lilihakikishwa wakati huo na mpaka leo limehakikishwa. Neno lake ni imara, limesimama, limehakikishwa na halitetereki. Lakini inategemea mimi nalitambuaje neno, nalionaje neno, lafanyikaje kuwa ngao yangu. Nikilifanya neno likawa ngao yangu, akawa rafiki yangu, hakuna kitu kinachosimama kati yangu mimi na neno. Kila kitu kinachotakiwa kuumbika kwangu kitaumbika. Chochote ambacho nakitamani hata kabla sijatamka kitaumbika. Sitakiwi hata kusema, ninapowaza kitaumbika. Ninapokuwa na matamanio ya kitu hicho kwa ajili ya Bwana kitaumbika. Ndipo baadaye Bwana ataanza kukitengenezea mfinyanzi, udongo wa kutengeneza makao ya hicho alichoumba ndani yangu. Lakini nini kisimame kama ngao yangu? Neno likae kama ngao yangu. Nisiruhusu Athumani yuko hapo kwa sababu sina chakula, Athumani anaweza akanipa chakula. Athumani asiwepo, Maria asiwepo, mshahara wangu usiwepo, baba yangu asiwepo, mume wangu asiwepo, mke wangu asiwepo, lakini neno likae patakatifu. Neno lichukue nafasi yake kwangu. Hao ndio wanakaaga kule ndani kwenye ukamilifu wa uweponi mwake. Kikaa neno litakaa hapo, litakusanya mashabiki magharibi, kaskazini na kusini kwa ajili yake. Neno litaenda kutafuta kwa ajili yangu. Neno litakusanya, litaangalia hapa ni wapi ambapo naweza nikakusanya kwa ajili ya Helena, kwa sababu ana uhitaji huu. Sijatamka na kinywa, sijaomba, kwa sababu neno ndio yuko karibu yangu mimi kuliko kitu chochote. Amekaa ndani yangu, anaujua moyo wangu, anajua matamanio ya moyo wangu, ataleta uhitaji wa moyo wangu sawa sawa na nilivyokuwa ninaomba kabla sijatamka. Kabla sijatamka. Kwa hiyo tunaposema ama tunapojifunza habari ya kukaa kwenye ukamilifu wa uweponi wake Mungu, ni zaidi na tunavyoelewa.